Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Bongo Feeds, karibu tena katika channel yetu ya Bongo Feeds, na kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali usisite sasa kusubscribe kuendelea kupata taarifa mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na wasanii wa Bongo. Bwana, issue kubwa leo ni kuhusiana na meneja wa Wasafi wa Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia Babu Tale ambaye pia ana cheo cha ubunge kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeona? Yes, katika parliament. Umeona sasa kilichotokea bwana ni kwamba ikumbuke, Babu Tale ni meneja wa Diamond. So kila jambo analofanya wanalifanya kwa ajili ya maisha na muziki wa Diamond Platnumz. Na Harmonize aliwahi kuwa chini ya Wasafi, chini ya kina meneja wa kina Babu Tale. So the end of the day akawa ametoka, kukawa na kutokuelewana na bifu fulani kati ya yes watu wa Wasafi na Konde Gang ambayo ilikuwa ni chini ya Harmonize. So this time bwana, Harmonize baada ya kutoa mangoma makali kila kona, kila kona, kila kukicha akawa anatoa ngoma kali, watu wakawa wanabisha, wanakataa, wanaendelea kumsema, lakini the end of the day moja baada ya moja inaonekana kurudi na kuweza kumkubali Harmonize. So this time bwana ni kwa Babu Tale kuweza kufunguka na kuweza kukubali nyimbo ya Single Again ya Harmonize na kusema kwamba ni kweli it is a good song. Hatuwezi kukataa, ni good song na inapata airtime kubwa sana katika pande nyingi za dunia. Anajitahidi whatever it is, lakini pamoja na yote yaliyotokea, lakini ni bado ni mwanamuziki mzuri na tulimpenda kwa sababu tulikuwa tunajua kipaji chake, that's why tulimnyenyua na kumtoa apate kufahamika katika sanaa ya Bongo Music. So yaliyotokea yametokea, lakini still bado ni msanii mzuri na anaendelea kufanya vizuri katika tasnia ya music. Kweli Babu Tale aliweza kukiri na kuzungumza na kusema kwamba ni kweli Harmonize amekuwa akitoa hit song tangu akiwa Wasafi mpaka this time now. Harmonize uwezo wake bado uko pale pale, uwezo wa kutoa hit song uko pale pale, na ndio maana alifunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz aliumia sana alipotoka Harmonize kiukweli, kwa sababu ni mtu ambaye alimnyanyua na kumtoa kutoka katika hali fulani hivi na kumweka katika mazingira fulani hivi. Sasa alikuwa anajua uwezo wake na kipaji chake.